Wajumbe, leo ni siku adhimu sana. Ni siku adhimu ambayo katika kipindi cha miaka 5 inatokea mara moja. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wajumbe, mnakwenda kuchagua viongozi ambao wanakwenda kuwawakilisha katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanakwenda kuwawakilisha katika baraza letu la wawakilishi. Chagueni viongozi wazuri watakaokuwa wawakilishi wazuri katika vyombo hivyo, si vinginevyo. Mkifanya hivyo mtakuwa mmejitendea haki nyinyi, lakini pia mmewasaidia viongozi wetu wakuu, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wetu ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi. Hawa wote wanatamani wapate wawakilishi wazuri ambao wanakwenda kutekeleza ilani, kusaidia kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe msifanye makosa katika uchaguzi.
Kweli wanawake wamehamasika, wamehamasika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi kuna wanawake wengi sana wamejitokeza kwenye majimbo, sio viti maalumu tu, yani mpaka majimboni wanawake wamejaa. Kwa hiyo tunatumai kwamba ile 50-50 mara hii yani itazidi 50-50 kwa kweli. Na hata hao ambao majina yamerudi, kama ambavyo mwenyekiti wetu wa UWT taifa alipambana na alihamasisha kwa kiwango kikubwa sana wanawake wajitokeze kwa wingi. Wanawake wamejitokeza kwa wingi na tunashukuru pia wamerudi kwa wingi. Kwa hiyo huko majimboni huko ikifika tarehe 4 kuna mpambano wa kutosha.
Mimi nimefurahi na kufarajika sana kwa sababu ni siku adhimu kwetu, siku ambayo tumekutana hapa maalum kwa mkutano mkuu wa UWT mkoa wa Magharibi. Lengo la kukutana hapa kama tulivyoelezana asubuhi ilikuwa ni kuwachagua viongozi wetu watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jumuiya yetu ya kina mama ndani ya miaka 5. Nawashukuruni sana wajumbe, mmefanya yale ambayo tumeyatarajia na kwa kweli mmejitendea haki, kwa sababu kila mlichokifanya basi mlikuwa mmekifanya kwa matumaini yenu na Mwenyezi Mungu amepokea dua zenu. Nawashukuruni sana wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa.
Naitwa Nafisa Madai Ali, ni mtiania wa nafasi ya ubunge viti maalumu, natokea wilaya ya Dimani, jimbo la Fuoni, tawi langu la polisi Fuoni. Kina mama, niko hapa kwa ajili ya kutaka ridhaa yenu. Naomba mnisafie nia, mnipe kura za ndio. Naamini hamtokuja kujutia.
Kwa jina anaitwa Tauhida Carlos Nyimbo. Nimesimama kwenu kwa heshima na taadhima kuomba kura zenu.
Naitwa Amina Idi Mabruk. Nimesimama mbele yenu kuomba ridhaa zenu. Nagombea nafasi ya ubunge. Mimi mnanifahamu zaidi kuliko ninavyojifahamu mimi mwenyewe. Ndugu wajumbe, kwa heshima na taadhima naomba kura zenu ili niwatumikie.
Ndugu Nafisa Madai Ali alipata kura 522. Ndugu Tauhida Gassan Galos alipata kura 567 na ndugu Amina Idi Mabruk alipata kura 754. Kwa maana hiyo tulitakiwa tuchague wawili katika kura zetu. Kwa hivyo mshindi wa mwanzo ni Bi Amina, wa pili ni Tauhida, wa tatu Nafisa. Ndugu Sabahi Abdalla Muhammad alipata kura 202. Ndugu Fatuma Ramadhani Mandomba, samahani, ndugu Mwanaidi Kasim Musa alipata kura 864. Ndugu Fatuma Ramadhani Mandoba alipata kura 903. Kwa maana hiyo mshindi wa mwanzo ni Bi Fatuma Ramadhani Mandoba, wa pili ni Mwanaidi Kasim Musa, wa tatu ni Sabahi ambaye alipata kura 202.
Kwa maana hiyo, hayo ndiyo matokeo ambayo mliyasababisha nyinyi yafanyike. Lakini kubwa, niendelee kuwashukuru sana. Niendelee kuwashukuru sana kwamba wote tumeshinda. Sio hawa tu, wote tumeshinda. Tutoe mashirikiano. Kama tulikuwa na makundi, sasa hivi makundi yakatike ili tuendelee kuimarisha chama chetu, tuweze kushinda katika uchaguzi mkuu unaofuata. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri. Asanteni sana.